Kasongo yeye mobali na nga.
Haya. Haya.
This is the speaker of the people. If you want to know, this is the speaker of the people. I'm back. What do you all need? Is freedom.
Kasongo yeye mobali na nga.
Freedom for a nation to grow. Freedom for children to go to schools. Freedom for mothers to love. Freedom for men to go to work. Freedom. The only freedom we need is we be free in this nation. We can also free you from yourselves. Because you are not free. We can free you from yourselves. We need to change this nation. This nation will change by us. We the youth, when we stand, be ready. We are very ready. We have the energy. We have the votes. Tuko kadi.
Tumekuja na hatuendi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mnanicheki? Mnanicheki? Tumekaa sasa. We must change this nation.
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you.
Hii Kenya lazima ibadilike. Ni sisi tunaibadilisha, sawa sawa? Sisi vijana, sawa? Sifuna ni sisi, sawa? Babu. Ni babu kwa sababu na hii Kenya lazima itabadilika. Tuesday.
Rada?
Tuesday. Tuesday. Tunalala huku. Watati. Eh? Wacha tulienda tukaenda nyumbani. Tunalala huko next time, sawa? Sisi tunaapishwa tukiwa State House, sawa? Kuapishwa tunalala. Anatupata huko. Sawa sawa? Hakuna kura yetu itaibiwa na mtu, sawa? Usidanganywe. Sawa sawa? Usidanganywe na mtu yeyote. Tumeshaamua. Eh? Tukichagua Sifuna, mchana itakuwa na tu. Mchana itakuwa na tu. Mambo imebadilika ama haijabadilika? Mambo itabadilika ama ibadiliki? Mko sawa? Mko sawa?
Mercy upon us.
Shut up, you.
You are not afraid they might come for you?
Shut up.
You might be arrested or something.
If you arrest me, you first tell me what I've done wrong. Kitu
Wewe wacha wewe. Wewe.
Ya kwanza.
Umekula chakula ya weta.
Hiyo chakula, kitu ya kwanza, hiyo chakula ni ile tax ya babangu anakatwa na mamangu anakatwa na yenye nakatwa. Kwa hivyo
Alafu ulitokaje hapo?
So hii inakuanga story nzuri sana.
Olaba ne Mbabazi leero naye yeebase.
There is this guy, nominated MP wa UDA.
Oba yeebakiddemu byebakire oba anyooma.
The bishop guy. So this bishop guy is moreover amekalia wheelchair.
You people, you earn more money. I tax you more.
So the selfishness of MPs walimwacha wapi?
So because I tax you more, I get more money.
Walimwacha si walimwacha ndani, alikuwa na this madam.
You cannot be serious.
Jina sijui Esther Museo, kitu kama hiyo.
You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what. I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
Sio wengine wameingilia tunnel wameepa.
What are you looking for?
The guy is here. Bwana huyu sasa hata hana plan bana venye atatoka.
So I'm sorry if I have interfered with sub judice. I may be arrested.
Next day government ilitoa gazeti imeandikwa goons and terrorists who attacked parliament.
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa, na hakuna shimo siwezi jitoa.
Sijui kama unanielewa. Goons and terrorists who attacked.
You can't get rid of me.
Sasa nikuulize swali tu rahisi na tukue watu tunaelewana. Mimi ni goon, mimi ni terrorist, nimeingia ile place, nimepata Kosgei, tukam approach na majamaa wengine. After tu tumechukua chakula nini nini, tumeingia parliament, tumeona nini, tumepata Kosgei. Wewe nakujua.
Emotional damage.
Wase wengine kama wanasema huyu ni nominated MP wa UDA. Yeye akasema amevote yes. Na tukamwambia wewe umevote yes. Si wewe ni rafiki ya Ruto? Ah, si umevote yes. Lakini juu sisi ni watu wazuri, tutakusaidia. Tukutoe wapi?
Kutoe hapa. So Esther Museo sijui alibebwa na akina nani, but sisi juu alikuwa kwa wheelchair tukamwambia ama tukubebe, akasema zai nitoeni tu na hii, nisukumeni tu na hii wheelchair juu yake si ile moreover inaenda na. So tukashika wheelchair nini nini, mmoja wetu akatoka pale akaenda akashika wheelchair akaanza kuisukuma. Si tumesukumana na yeye, tumemshika, tumetoka na yeye, tumefika nje. Sasa si tumetoka, si obvious tumepata way. Sasa si mkitaka kushoot mwanze na nani? Kosgei, mwanze na yeye.
Wow. So you guys were not really helping him.
Tumemshika hapa.
You're using him as a body shield.
Sasa ni huyu hapa. Mkitaka kushoot, anzeni na jamaa we. Mjue mtaambia nini watu huko. Si ni kweli? Juu wangemshoot obvious watu wa huko wangeleta shida, si ni kweli? Alishutiwa aje? Nani aliwaambia mshoot? So nyinyi mlikuwa mnatutarget. So the advantage was that tulitoka na yeye. And the humane part ni sisi kumtoa pale ndani. Juu ile place kuna watu wangekuja hawangemtoa kama si venye tumemtoa, si ni kweli? Kuna wasee wangekaa na hiyo anger yenye tulikuwa nayo ya venye life iko, wangemchafua vibaya sana. Si ni kweli? So sisi na hiyo imani yetu tulimtoa nje. Tukamwambia, "We will help you. Sisi tutakusaidia. Tutakutoa hapa nje. Tutakutoa nje." So venye tulifika hapo kwa gate, those guys ni kama wako wanataka kutufungulia gate. So jamaa mmoja hapo amekataa kutufungulia gate bwana. Ah, na sisi tumezoea kuvuka chuma bwana. Bwana, nilikuwa juu na nikafungulia wenye tulikuwa na wao gate. Hivyo ndo inafanyika. So nyinyi mnataka mtufungie hapa ndani ndo nini happen? Wacha tuvuke hii chuma.
So mmeingia mkakula mkatoka. So it's safe to say mlikuwa mmeenda lunch.
Hatukuwa tumeenda lunch, tulikuwa tumeenda kuoccupy hiyo place. Sijui fear ilitoka wapi ya watu, tukaenda nyumbani.
Because the idea, if you look at it,
Yeah. The idea was to occupy, we sit there and we be the MPs and the speakers of that house. Because those guys have failed us, kusema ukweli.
No.